Sang'udi Hamisi Mpigahodi ni mjasiriamali maarufu kwenye sekta ya madini ambaye anamiliki kiwanda cha kuchenjulia madini ya dhahabu, ambapo akizungumza na waandishi wa habari kwenye kiwanda chake kilichopo katika eneo la kijiji cha Lubeho, kata ya Nyakafulu, wilayani Mbogwe, mkoani Geita, na hapa anazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu madini.
Kwa kweli sekta ya madini imekuwa na imepanuka. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Madini. Wanahabari, awali miaka ya nyuma kidogo, sisi watu wa machimbo hata familia zilikuwa zimeshatusahau. Tulikuwa tunaogopa hata kusema mimi ni mchimbaji. Leo pahala popote, sehemu yoyote unaweza kuzungumza mimi ni mchimbaji na watu wakakuelewa, kwa sababu baada ya serikali kuelekeza jicho kule. Kwanza tulikuwa walipa kodi, lakini leo sisi wachimbaji ni walipa kodi. Tunalipa kodi, hatukwepeshi madini, tunalipa kodi stahiki.
Katika ziara hiyo amezungumzia mafanikio na changamoto za sekta ya madini na pia ameelezea jinsi mapinduzi kwenye sekta ya madini yalivyofanywa na serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, akiwemo Anthony Mavunde, waziri mwenye dhamana, yameongeza fursa na kuboresha mazingira ya biashara kwa wachimbaji wadogo na viwanda kama chake.
Na kwa kweli tumshukuru sana Mama Samia, ameona kuna umuhimu wa wachimbaji wadogo wadogo, kuwakuza kichimbaji kiuchumi pamoja na kulipa yale mazuri ya serikali. Lakini pia tunamshukuru Waziri wa Madini Anthony Mavunde, naye hayuko nyuma, anafuata mlolongo wa mama, anahakikisha wanatulea, wanatukuza. Leo ukienda benki unakopesheka, unakopesheka kabisa, unakopesheka, unapewa hela za kuendeshea shughuli hizi za uchimbaji. Awali wachimbaji tulikuwa tusaminiki. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Pale ambapo panahitaji kutushika mkono, tushike mkono. Na kikubwa serikali tuamini. Sisi wachimbaji wadogo wadogo tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza. Tusiwategemee tu wawekezaji kutoka nje, hata sisi tunawekeza. Na ndio maana tunalipa mapato ya serikali kila tunapofanya shughuli zetu za kuchimba na uchenjuaji. Ushafikia hatua kuuza madini yako, unalipa kodi za serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, isiishie tu hapa. Kama kuna namna ya kuweza kutubeba kiuchumi au misaada ya vitu vya kuchimbia, kwa sababu kwenye uchimbaji bado tu vifaa vyetu ni duni, hatujajiweza sana kwa kila mtu kuhakikisha kwamba vile vitu muhimu vya kuchimba unavyo. Kwa hiyo tunaomba serikali kupitia umoja wetu vikundi itusaidie, itupe vifaa vya kuweza ili tuchimbe na tuondokane na ule uchimbaji wa kubahatisha. Serikali izidi sana kutupa namna gani ya kufanya utafiti kwenye maleseni ya watu ili tuweze kuzalisha pakubwa zaidi, na tusije tukaendelea na uwekezaji. Unawekeza, unachimba maduara yako, mwisho wa siku unahama kwa sababu hukufanya utafiti. Hizo ni nguvu kazi zimepotea, lakini vile vile fedha zimepotea.
Sang'udi alionyesha kuridhika na jitihada zinazofanywa na serikali katika kuboresha sekta ya madini, akisema kwamba hatua za kisera na usimamizi zilizotekelezwa na Waziri wa Madini Anthony Mavunde zimeleta mabadiliko makubwa na yenye tija kwa maslahi mapana kwenye jamii. Hii ni pamoja na uimarishaji wa sheria na taratibu zinazolinda wachimbaji wadogo pamoja na mikakati ya kuongeza thamani ya madini ya dhahabu yanayozalishwa hapa nchini.
Mheshimiwa Rais ameonyesha madini ni utajiri. Mama ameonyesha kabisa kwamba madini ni utajiri, na kweli madini ni maisha, sio utajiri tu, maisha na utajiri. Kwa sababu ni sekta binafsi ambayo haihitaji ukaajiriwe, ni wewe kujiajiri mwenyewe na kuhakikisha unafanya kazi kwa bidii na maarifa. Pia serikali kama tulivyoiomba kwamba ingeweza kutufanyia utafiti, ikaongeza kasi kwenye eneo la utafiti, tuondokane na ule uchimbaji wa kubahatisha. Mama upande wa madini ameonyesha nia, na kwa kweli sisi wachimbaji mama tunakupongeza mitano tena, kwa sababu mama ameamua Sisi wachimbaji hatuwezi kumsema vibaya hata siku moja. Mama yuko vizuri, tunakuwa kiuchumi na tunachimba, tunalipa kodi zetu, hatujapata shuruba wala namna gani yoyote.
Aidha, alisisitiza umuhimu wa kuendeleza na kuboresha viwanda vya kuchenjulia madini hayo ili kuongeza ajira na tija katika uchumi wa taifa.
Na kweli GST ipo Geita, tunawafahamu, STAMICO tunawafahamu. Nafikiri bado hawajawa na mitambo mingi nafikiri ya kufanya utafiti, lakini pia gharama zao kidogo ziko juu. Kwa hiyo nafikiri wanapokuwa na mitambo mingi ya kufanya utafiti, pia na wao wakawa wepesi kufika kwenye eneo, na zile gharama za utafiti zikawa ziko ni rafiki. Hii nafikiri ndio njia salama na sahihi ya kuondokana na uchimbaji wa kubahatisha na kutoboa toboa mashimo ambayo hayana mpango mzuri.
Mapinduzi haya yameongeza uwekezaji na kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na hivyo kuboresha uchumi wa maeneo yanayozalisha madini. Kutoka hapa kijiji cha Rubeho, kata ya Nyakafulu, wilayani Mbogwe, mkoani Geita. Msimulizi wako ni mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.